Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani wa Uratibu wa Kitaifa, Daktari Raymond Omollo amewaonya watu wanaochochea mzozo ya kikabila katika maeneo ya Angata Barakoi na Gwitembe kwenye mpaka wa kaunti ya Migori na Narok. Omollo ambaye alikuwa akizungumza katika uwanja wa ndege wa Migori ambapo aliandamana na katibu katika Wizara ya Uchukuzi Mohamed Daghar kwa ukaguzi, alisema hawataruhusu watu binafsi kuchochea ghasia kati ya jamii. Mapigano hayo kwenye mpaka wa Migori na Narok yamesababisha vifo vya watu kadhaa huku wengi wakijeruhiwa.
Communal conflict, particularly in the border areas. And this is not just with Narok County. When you look across the country, we have a few other areas where we are having conflicts. And as a government, we are very clear that we will not entertain people taking law into their hands or interfering or messing up the state of security of this country.
At the very minimum, we want every airstrip in this country to have a runway for at least 1.7 kilometers. With that, we will be able to land full loads of a Fokker 50 or a Q400, that is a -8, a 38-seater aircraft will be able to land. And from the volumes, we have been seeing that the throughput of Migori has been growing. And it is our intention through our PS here and our other offices to ensure that we sort out what needs to be sorted out. And then, later in another phase, we'll ensure that we extend the runway and put up ground lights and put up, Kenya Civil Aviation Authority will come and put up a control tower here and what have you.